Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja kinakujia kupitia Al Fatah TV Online kila siku ya Ijumaa inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na alhamdulillah huwa tuko naye Sheikh Salum Saba ambaye kwa kweli huwa anatupatia maarifa mbalimbali kupitia kipindi hiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima wa afya Sheikh?
Salama. Wanasemaji wasikilizaji na watazamaji wetu?
Darasa letu la maisha ndoa katika Uislamu kwa kweli limeleta tija na tumeweza kusaidia jamii pa kutosha, kwa sababu ni mambo ambayo ni maisha ambayo tunayaishi kila siku.
Inshallah. Sawa sawa.
Na kipindi kilichopita tulizungumzia gharama za ndoa.
Ndio.
Leo tuangalie vigezo vya kukadiria mahari, na hapa pia kuna mambo mengi sana, na udadisi wangu kuna baadhi ya mambo ambayo nitakuwa naenda nao kidogo kidogo, lakini kwenye kukadiria naona nasabu.
Sawa sawa.
Nasabu hizi hapa unategemea binti anatoka kwenye nasabu gani, lakini swala la hadhi ya familia, ukoo, bila kusahau uzuri.
Ende.
Kwa mtoto yule bwana huna kiasi fulani huwezi kutoka. Tuanzie hapo.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kusema na akasikika na akanukuliwa na maneno bado yameandikwa katika vitabu.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Yanasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne.
Naam.
Yeye anaizungumza jamii yake kwa wakati wake, ambayo mambo haya manne tutakuja kuyaona yanakamatana vipi na hicho ulichokisema.
Naam. Naam.
Tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne.
Naam.
Akasema lijamaliha, walihasabiha, walimaliha, walidiniha, fadhfar bidhati dini taribat yadaka.
Uzuri na nasabu na mali, dini, taribatia daka.
Mwanamke huolewa kwa uzuri wake wa maumbile, na vile vile huolewa kwa sababu ya ukoo wake anaotoka, na vile vile huolewa kwa sababu ya mali yake, na vile vile huolewa kwa sababu ya imani ya dini yake.
Naam.
Lakini mimi nakwambia, faulu kwa kumpata mwenye dini, utabarikiwa.
Naam.
Sasa hapa katutajia vitu vinne ambavyo watu huvitizama katika kuoa. Yeye anasema tunkahu, huolewa.
Naam.
Lakini sasa sisi tunaviona kwa mbali zaidi kwamba hata hayo mahari hukadirika kwa vigezo vinne hivi na vinginevyo.
Naam.
Mwanamke ni mzuri kwa kiasi gani? Kakuvutia kwa kiasi gani? Hata we mwenyewe unapotajiwa yale mahari unapima uzuri wa yule mwanamke na ile gharama utakayotoa. Sema potelea mbali, nikitoa gharama hii lakini nimempata yule.
Niko tayari nikope. Lakini mtoto nionaye.
Unaona? Kwa hivyo katika hali hiyo tunaweza kusema kwamba kigezo cha kwanza ni uzuri. Uzuri ule wa kuvutia unamfanya mume apate utulivu, ahisi kapata kitu kizuri, pia unamuweka ndani. Ni mume kuwa kumweka ndani kwa maana ile ya kwamba sio kumfunga, hatoki nje, manake jicho la nje La halina nguvu yake, kila anapoangalia sasa, niliye naye hawampati kabisa, yani nini nihangaike na wengine. Pia inasaidia kutuliza, haidhuru kama mtu mwenye tabia yake tena anaweza kuacha kilichoiva akaenda akala kibichi lakini hiyo ni hulka mtu.
Mm. Naam.
Lakini tunazungumzia mwanamume ambaye kasalimika, yuko sawa sawa katika fikra zake, hana extremism kuzidi sana kwenye mambo, anakwenda kila kitu kwa kipimo na wastani. Mwanamke akiwa mzuri anakuwa ni sababu ya kumweka ndani na kumtosheleza.
Na labda hapa nikuchomekee kitu kidogo, utusaidie. Hii inakuwaje? Nimeshawahi kushuhudia kesi moja, jamaa kafumaniwa. Sasa watu wamezunguka ile nyumba, sasa wanasema aozeshwe, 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 aozeshwe. Sasa msifanye, msifanye, aozeshwe, msifanye, nao wanne. Ndio ile tabia, maanake ana wake wanne lakini anafumaniwa pia.
Ndio ule unakuwa ni ulafi wa ngono.
Mm.
Manake mtu mlafi hata kama kashashiba, akiona chakula anatamani, hata kama atakwenda kukitia mkono akifuje tu, asikifanye chochote.
Mm.
Hii inakuwa ni mtu ambaye hajiwekei mipaka katika mambo, anajifungulia tu, na hilo ni tatizo mpaka la kisaikolojia pia.
Mm. Mm.
Pia huenda hata katika ubongo wa mtu kunakuwa na mashaka. Akiwa mtu wa aina hiyo ana matatizo ya kisaikolojia, na huenda hata katika ubongo wake kuna matatizo kidogo, kwa sababu inakadiriwa kwa binadamu wa sawasawa lazima awe ana kitu cha kutosheka.
Naam.
Sasa kama hutosheki, wewe si binadamu wa sawasawa.
Naam.
Kwa hivyo la kwanza ni hilo kwamba uzuri wa mwanamke ni kitu muhimu. Sasa hili watu wa falsafa wanapata tabu sana kuzungumzia uzuri. It is subjective or objective.
Mm.
Yani uzuri ni hisia zako wewe mwenyewe au ni hisia za vitu vya kile kitu chengine.
Mm.
Manake mtu anaweza, kwa mfano, kuna mtu ananusa ugoro, anasema mzuri sana huu, wakati kuna mwingine akiusogelea tu unamkera.
Mm. Naam.
Kwa hivyo uzuri ni nini? Uzuri ni jambo linalotoka kwenye kitu unachokipenda au linalotoka kwenye nafsi yako mwenyewe unavyoisikiliza. Kwa sababu mwingine anaweza yule mwanamke kakaza kaza vijimbi vijimbi na nini, mimi simpendi. Mwingine anasema mimi nataka mwanamke kama vile bwana, sitaki mwanamke kalegea legea anajiachia. Yule ambaye wewe unamuona kuwa si mzuri, kwa mwenzako anaonekana kuwa ni mzuri.
Mm.
Ndio kibaya kwako, kizuri kwa mwenzako.
Zero.
Lakini hili sasa linakwenda kifalsafa zaidi. Lakini la kwanza tutazungumza hilo uzuri wake ambao utakupa wewe utulivu kwenye nafsi yako kwamba umeridhika.
Mm.
Yule, hilo la kwanza ambalo linaweza kukadiria mahari, hilo kukadiria mahari kwa mtoaji na yule anayepokea.
Naam.
Akasema kwa uzuri huu tunataka mahari haya, na yule anayeoa akasema kwa uzuri huu mimi niko radhi kutoa mahari haya. Na ndio maana kadirio la mahari linaweza kufanywa kwa upande wa anayeoa na kwa upande wa anayeolewa.
Mm.
Wengine wanakuwa kuona muungwana sana, umekuja pale ushaposa, wanakuja siku ya kukata mahari wanauliza, kwani nyie kwa huyu binti yetu mlikuwa mmejipanga kutoa shilingi ngapi? Wanakuachieni nyie mfanye wa mkitoa sema hiyo imetosha, ukitoa hapa ongezeni kidogo.
Mm.
Na kuna wengine wanakadiria wao sasa.
Naam. Naam.
Sijui tumefahamiana vizuri hapo.
Sana.
Kwa hivyo uzuri unaamua. Hilo la kwanza, la uzuri wake.
Naam.
Lakini la pili ni ukoo anaotoka. Na saba inaitwa. Anatoka kwenye ukoo gani? Haya aliyagusia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Masahaba waliohama Maka pamoja na Mtume kuhamia Madina, walipofika Madina walikuta wanawake wazuri zaidi kwa mtazamo wao kuliko wale wa Maka.
Naam.
Kwa sababu inaambiwa wanawake wa Maka ni wakavu na wakakamavu kutokana na hali ile ya joto jingi pale na nini walivyo.
Mm.
Lakini wanawake wa Madina ni wanawake walioumbika katika unyororo zaidi kutokana nayo hali ya hewa pale, kilimo, mazingira, vyakula viko vingi na nini wana urembo zaidi.
Mm.
Ndio utakumbuka kwenye ile hadithi ya hijra, faman kana hijratu lillahi wa rasuli fahijra, wa man kana hijratu lidunya au mra'atin yankihu yusibu au mra'atin yankihuha.
Naam. Naam.
Unaona habari za mwanamke kuwa.
Naam.
Kwa hivyo akakuta masahaba wengine sawa wanaanza kufikiria, na hasa wale ambao wake zao hawakutaka kuhama kule Maka, kuhamia na wao Madina, wanafikiria namna ya kupata mwanamke pale wa kuoa.
Mm.
Mtume sasa akamwambia, iyyakum wa khadra ad-diman, tahadharini na mboga ya jaani,
Aiwa. Mm.
tahadharini na mboga ya jaani.
Ya jana.
Wakamwangalia wakamwambia, wama khadra'u diman ya Rasulullah, na mboga ya jaani ndio nini ewe Mtume salam?
Aiwa.
Yani iliyoota jalalani. Wao washamjua kwamba kafumba pale, maanake mboga iliyoota jalalani, vegetable Of dampo, vegetable of dampo.
Naam. Jalalani. Mm.
Kila mtu angeweza kwenda tu jaani akaitaka sema hii tumetahadharishwa tusiile, lakini walijua Mtume pale anafumba tahadharini na mboga iliyoota jaani.
Naam.
Wakamuuliza ndio nini? Akasema almar'atu alhasna fi mambati su, mwanamke mrembo mzuri ukimwona, lakini katika maoteo mabaya.
Nasabu.
Pale alipootea kama nasaba, makuzi, malezi sipo, ile nyumba yenyewe sio. Na wanasema kama alivyosema Ahmad bin Hanbal rahimahullah taala, ukitaka kuoa mwanamke mtizame mama yake au mwanamke aliyemlea yuko vipi, kwa sababu aghlabu tabia atazirithi kutoka huko.
Mm.
Kwa hivyo nasaba, ukoo una rekodi nzuri, una rekodi mbaya, una malezi mazuri, una malezi mabaya.
Mm. Kwa kutaka kwenda kuoa kwanza mpekue au mchunguze pia mkwewe mtarajiwa.
Ndio ni asilimia kubwa, si yote. Wakati mwingine huyu anaweza kuwa katoka kaelimika katofautiana sana na wale waliomlea na wazee wake, lakini hiyo ni hali ya nadra, si hali ile ya kawaida. Hali ya kawaida anaarithi na kuathirika na yale malezi yale.
Naam.
Kwa hivyo itakuja nayo kutazama ule ukoo na nasaba. Na licha hivyo, hata ile heshima ya ule ukoo uitizame wakati mwingine. Umekwenda kuoa kule, ama wewe umeitupa sana mbegu yako, eh? Kuna watu wezi, kuna watu walevi wa kuanguka, kuna watu wahuni, malaya, maasharati na wauaji, hapo wanakwenda kujichomeka nayo.
Mm.
Na tukisema hivi, wengine wanasema hey, sasa mnataka watoto wetu wasiolewe? Tunachotaka hizi koo hizi zisafishwe. Mjitahidi kuwa na rekodi nzuri ili kuwatengenezea watoto wenu mustakbali mzuri wa maisha.
Mm. Mzuri.
Ndio tunachotaka, sio tunakataza watu wasioe. Hiyo nasaba. Halafu vile vile wengine huoa wanawake kwa kutizama uchumi, kama Mtume alivyosema, kipato.
Mm.
Kuna pande mbili katika hili. Kuna wale ambao ni tamaa. Kuna mmoja katika rafiki zangu ananiambia, mimi bwana, wakati wetu kwa vijana, mimi sioi mwanamke ambao kwao hakuna kitu, maskini. Nikamuuliza kwa nini? Kasa tukipata shida kwenye maisha akirudi kwao itakuwa tabu, lakini sisi tukipata shida akisema nakwenda nyumbani, roho yangu ishapumzika, kule kuna kila kitu na nini. Nikamwambia umeliangalia kwa upande mmoja hilo, lakini kwa upande wa pili unaweza kuwa unajidharaulisha, kwa sababu kila ukipata shida mkeo anakimbilia kwao. Kwa mwisho ambapo bwana wewe mke akakushinda, hebu mwache hapa, nenda kahangaikie maisha huko, utakapojikomboa njoo mchukue.
Mm. Naam.
Hapa haondoki hapa. Unakwenda huko umekosa, unamtaka mkeo, unaambiwa subiri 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 mpaka utanyang'anywa mke. Usiliangalie katika upande mmoja pekee.
Peke yake.
Kwa hivyo uko. Halafu chengine ambacho kinaweza kuangaliwa ni dini pia, kwamba je, kule ambako unakwenda kuoa ipo dini? Sizungumzii dini kwa maana labda umashuhuri, wanachuoni, ushehe, unini, kutoa mawaidha. Na imani imesimama pale. Watu wanaokwenda kuoa kwao wanaonekana kwa vitendo wakithamini dini ya Mwenyezi Mungu,
Naam.
au ni watu ambao lolote wanaweza kujifanyia, wamejifungulia uhuru katika masuala ya imani na matendo? Kwa sababu huyu naye ataathirika na wale na wanao nao kule ni kwao, wataathirika na kule, na hata ile heshima na jina la ukoo wako unapozalisha watoto litaingia na athari za kule. Na we binadamu unaweza kusafiri kwa muda mrefu, unaweza kuumwa kwa muda mrefu, unaweza kuharibikiwa na mambo, unaweza kwenda kukaa gerezani, Mungu atuepushe mbali na mengineo. Watoto wako na familia yako itarudi kule nyumbani ambako kuna jina baya, kuna tabia mbaya, hakuna dini sawa sawa, litakuwa ni tatizo. Na wakati mwingine kutakuwa na mivutano, hasa upande ule wa mke, unaweza kuja sasa nao ukang'ang'ania kutaka watoto wale wachukue tabia za kwao, na wewe hutaki, unataka wachukue tabia za huko. Sasa mkiwa hamna dini hapa inayolingana, basi mtavutana kwenye kipengele hicho. Kipengele chengine ambacho Sheikh Rashid kinazungumzwa,
Tuna taaluma, ujuzi, umaarufu, maarifa, uwezo wa kulea.
hivi vengine kama ujuzi na taaluma vina msaada katika maisha. Kuchukua mwanamke ambaye hana ujuzi wowote, hana taaluma yoyote, wakati wa misukosuko ya kimaisha Unaweza kujikuta huna msaidizi, lakini kama ana taaluma basi anaweza akajitahidi kufanya kazi au kutafuta jambo la kusuluhisha matatizo. Si lazima taaluma, kwa sababu wengine maskini ya Mungu hawezi kupata elimu ya juu, lakini anao ujuzi. Anaweza hata akatengeneza bajia, akatengeneza mandazi, anaweza akasuka, akafuma, akasuka mikeka, mikoba, chochote kile, akafuga kuku, akafanya hili, mkapata kidogo nafuu katika maisha.
Mm. Mm.
Ule mzigo ukawa haukuelemei peke yako wakati wewe uko dhaifu kwa misukosuko ya aina nyingine yote.
Mm.
Kwa hivyo nacho hicho ni kigezo kizuri tu cha kukadiria mahari vile.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wanakuja bwana, unakuja kuoa mwanamke ambaye ameandaliwa hivi, si mwana
Mm. Anayo maarifa.
anao msaada. Kwa hivyo tunakukadiria mahari yawe kiasi kadhaa, ili uchukue hichi kitu kwa thamani inayostahili.
Mm.
Lakini ikiwa hana hata ujuzi, unajua kuna bahati mbaya, kuna baadhi ya wanawake wanaolewa halafu kupika wanakwenda kufundishwa kwa waume zao, ambayo ni kitu kimoja kigumu kwa kweli.
Naam.
Lakini angalau basi anajua kupika. So wewe tena, kuna mtu mmoja alikuwa analalamika, akasema mimi nikipata wageni inabidi nikapikishe chakula nilete pale kwenye mahotpot, mke wangu yeye anapakua tu, lakini watu wanaona kama kapika yeye, nalifunika lile
Mm. Kan.
lisionekane. Sasa hili utakwenda nalo mpaka lini? Na je, kama utakuishia uwezo wa kufanya hivyo litakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunasema ujuzi wa aina yote ile.
Mm.
Taaluma ni kule sasa kusoma, yote haya yanaweza kuamua kukadiria mahari ya huyu mwanamke, kwa sababu hatukugharimu wewe zaidi na atakuwa msaada kwako.
Mm. Mm. Tuna nukta tatu hapa. Uwezo wa kulea, usikivu na nyama za ulimi.
Uwezo wa kulea. Kuna wanawake ni wazuri mno katika kulea, kiasi ambacho baba anapungukiwa mzigo. Ikiwa mwanamke katika kulea yuko dhaifu, baba analazimika kupiga makelele sana mle ndani kila wakati. Anakuja ukumbini anakuta vitu vimekaa hivi, wewe ondoeni hivi, mbona machafu hapa, wanaweza kuja wageni ile. Yale mambo yote wale watoto wangeweza kuambiwa na mama yao wakayafanya.
Naam.
Lakini yeye ni mtu wa kukaa kitako na remote, akafungua TV, akatizama, akapiga story na mashoga wanapokuja marafiki zake kuzungumza, basi mara kijumba hiki, mara kijumba kile, mara kaalikwa shughuli, mara shughuli, hana habari na watoto. Uwezo wake wa kulea ni mdogo, hawezi kusimamia mambo ya watu kwenda kusoma, time kuwaamsha mapema watoto wakajiandaa kwa ajili ya skuli, wakajiandaa kwa ajili ya shule, madrasa, hana lolote katika malezi, hajui kumkemea mtoto, ngojeni baba yenu aje, nyie mnanifanyia mie tu haya, si hivi na hivi. Yani kila wakati anakutupia wewe mzigo, uhangaike kutafuta riziki uko nje, uhangaike tena kuja kupigizana kelele na watoto nyumbani. Of course kuna wakati na wewe utaingia kati, lakini mambo mengine mengi ayatengeneze pale. Ule uwezo wake wa kulea nao unategemea kule nyumbani alikotoka au kule alikokulia na alikolelewa. Akiwa na uwezo mzuri wa kulea, unaondoka unajua watoto wangu wako kwenye dhamana safi kabisa ya mama yao, basi hapa napo panaweza kigezo hichi cha kunyanyua mahari kwamba tunakupa mke mwenye uwezo wa kulea. Aliwalea wadogo zake, aliwalea watoto dada yake, alilea nani, akafanikiwa. Kwa hiyo mahari yake tunataka yawe kiasi kadhaa, kwa sababu hili ikiwa haliwezi itakugharimu gharama nyingine wewe ndani ya ndoa.
Mm.
Yeye hapa tayari anakupunguzia zile gharama, kwa hivyo tunakukomiti mapema sana.
Naam.
Umenifahamu? Uwezo wa kulea. Nyama za ulimi, kusemeshana maneno mazuri, ndio fumbo hilo waliimba Waswahili zamani, nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana na mengineo sisemi, tulio tukifanyiana ni mageni kwangu mimi, sijapata kuyaona.
Naam. Tayib.
Na kuna sehemu akasema shahidi mbaya ya mwezi ndio iliyotuona. Lakini ala kuli hali watu wakafikiri, hasa hawa sasa wanafikiri kwamba nyama za ulimi ni haya mambo ya sasa ya kunyonyana midomo.
Naam. Ala.
Hakusudii hivyo, anakusudia maneno mazuri ndio nyama za ulimi.
Mm. Za ulimi.
Sasa ana lugha nzuri, anajua kubembeleza. Unapokasirika anajua kukushusha, unapokosa anajua kukupokea na kukutuliza,
Anajua kusamehe.
anajua kusamehe yote haya, kwa sababu kuna wengine ukiingia ndani tu anakusachi, mkoba hauna kitu nini. Hey, mimi nimekaa hapa nategemea wataniletea huyo kuku, wali nishapambia, mchuzi sijapika, nategemea kuku, unanjia mimi na hivyo vidagaa saa hizi, nani achezee vumba hapo? Unaona maneno kama haya ya ajabu ajabu. Na mengineo, wewe mwanamume gani wewe, utakuwa mwanamume wewe unatoa upepo tu, wenzako wanafanya haya.
Hachagui lile neno la kusema na kwamba huyu ni mume niseme naye hivi, huyu ni baba niseme. Yeye anatuma tu, anatuma tu kinachomjia kwenye kichwa chake. Ana send tu, wewe utareceive, utadelete, utajua wewe mwenyewe.
Naam.
Sasa huyu ana mashaka. Na haya nayo kwa upande wa mume, katika darasa zofuata tutakuja kuyapata, tutazungumza changamoto za wanaume katika ndoa nazo, tutazisema.
Naam. Zipo.
Lakini tunasema nyama za ulimi, maneno mazuri ya kutuza katika hali ya kupata na katika hali ya kukosa. Yuko mwenzetu mmoja, si Sheikh Mombasa yule, yeye anazungumzia sana habari hizi, mnamsikia sikia akisema yeye kaenda mno kuzifafanua, nafikiri nakazichukua kwenye sehemu fulani fulani. Lakini kuna watu wana tabia, wakati wa kukosa ni fedhuli na wakati wa kupata ni fedhuli. Yaani ukija wewe hujapata anakuudhi, na hata ukija umepata pia hana shukrani, anakuudhi. Mke wangu, basi zile pesa uliosema za mchango wa harusi nimekuletea, weka juu ya meza hapo. Unamsaidia yeye pesa ambazo sema kwa kuna harusi akachangie, yeye atakuja kukupokea hivi, asante na kushukuru kwa mchango. Weka juu ya meza hapo, nitakuja kuzichukua. Au si unajua kabati langu lilipo, kaniweke kabatini. Wewe unafanya jambo la ziada ambalo wala halijakupasa, si la wajibu, kwa kujipendekeza tu. Yeye anashindwa ile shukrani ya kukupokea tu kwa lile unalojipendekeza. Sasa hii ina mashaka yake. Ndio maana tunazungumzia zile nyama za ulimi, yani kusemeshana maneno mazuri, kumlahaka, kupokeana na vitu kama.
Tuhitimishie kwa kipengele hiki. Tunaambiwa pia swala zima la kuhifadhi siri katika ndoa kwenye vipengele vya kukadiriwa mahari linatazamwa sana.
Ndio mtu wa kupayuka payuka kwa kweli anaweza kujishushia thamani.
Naam.
Kwa kifupi, hii fani nzima kukadiria mahari inafanana na kitu katika biashara kinaitwa thamanul mithli, na hapa kuna maharul mithli, yani mahari ya mfano, thamani ya mfano. Yani wewe ukienda ukikuta nyumba iko barabarani ina milango ya duka, utakadiria mwenyewe thamani kwa pale ilipo na vile ilivyo, na kama iko kichochoroni mlango wake unafungukia kwenye ua wa mtu, sio na nini, utakadiria ile thamani.
Naam.
Kwa hivyo hivi vyote vinatengeneza kadirio la mahari, kwamba mwanamke thamani yake inakuwa ndio hiyo. Unaweza sasa kumkadiria thamani kwa mujibu wa zile tabia zake, wema wake, uzuri wake. Ndio sasa hapa panapokadiriwa thamani.
Sheikh Msabah, nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Nikushukuru sana na kwa kweli tumefaidika sana sehemu hii ya vigezo vya kukadiria mahari.
Ndio bwana, sasa.
Natarajia tunapokwenda tutafanya vizuri zaidi na kudadavua vitu vingi zaidi.
Amina inshallah.
Asante.
Shukran.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, tukushukuru sana kwa kuwa nasi sehemu hii, na naamini kwa kweli umeweza kustafidi vya kutosha kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Nilikuwa niko naye Sheikh Salim Msabah, yeye ndio mwongozaji wa kipindi hiki na tumekuwa naye tena miaka na miaka, alhamdulillah. Allah mpatie siha na afya, tuendelee kunufaika na taaluma yake. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online. Usikose kuwa nasi na endelea kutuchagua daima ili tukuletee kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.